Imeshimikwa rasmi ofisi ya mashule za Wasabato katika ukanda wa Lubero Rwese huko Butembo, kata la Katwa, chembe chembe Buhika. Ilikuwa ni Ijumaa ya tariki 29 Novemba 2024. Ni mchungaji Jackson Kahundu, kiongozi wa idara ya elimu ya Kikristo kwenye North Kivu Field, alikuwa ni mhudumu mkuu. Katika tafakari yake alifungua kitabu cha mwinjilisti Luka kipindi cha 10 kuanzia shairi la 33 hadi 42. Hapo aliweza kualika wanaofisa kutafuta na kufuatilia kilicho cha umuhimu katika kazi ya Mungu.
Il faut savoir distinguer les vraies priorités dans la vie.
Ni ya maana sana katika maisha kutofautisha lililo la muhimu.
Nous pouvons avoir autant d'embauches. Mais la priorité pour laquelle Jésus insiste ici, c'est pour la parole éternelle qui est la garantie du salut de tout croyant.
Tunaweza kuwa na kazi nyingi sawa. Kile ambacho Yesu anasisitiza katika shairi hili ni kutafuta kilicho cha umuhimu katika maandiko matakatifu ambayo yanaleta wokovu.
Amen.
Kitu kimoja ni cha maana sana, kusikiliza na kuonesha kwa matendo ulilosikiliza.
Celle d'écouter la parole de vie et sa mise en application.
Tunaweza kuwa na muda mwingi sawa, lakini tusipofikiria kuhusu kilicho cha umuhimu tutasikitika kwa kuwa tulipoteza muda bure.
Nous pouvons passer autant de temps. Mais tant que nous ne réfléchissons jamais sur les vraies priorités dans notre vie, nous aurons à regretter tout ce temps passé ensemble.
Tunapendekeza kwamba katika maisha yetu kila mmoja afikirie kuhusu kilicho cha muhimu.
Mais nous voulons que pendant notre vivant, que chacun réfléchisse sur les vraies priorités de sa vie.
Je, ni kazi zetu au mambo ya kiroho?
Est-ce le boulot ou bien les affaires spirituelles?
Akiwapo kiongozi wa Station Butembo Seed, mchungaji Mwira Wanyungu Jafet akaribisha kundi hili la maofisa wa kishule katika eneo lake.
Nimeonekana hapa Buhika kwa ajili ya kuzindua rasmi ofisi ya shule zetu ambazo tunaita coordination sous-provinciale ya shule za Waadventist ambayo ilikuwa ikitumikia Rwese, na kanisa la Wasabato katika ngazi za juu limeamua ya kwamba ofisi hii ihamie Butembo.
Baada ya tafakari iliyotolewa na kiongozi wa idara ya elimu kwenye North Kivu Field, wahudhuriaji na wafanyakazi walikuwa na matembezi ndani ya jengo hili, huku mratibu Paluku Wanzavalere Elize akishimika rasmi kila mfanyakazi ndani ya ofisi yake. Walishuhudia tukio hili viongozi mbalimbali wa kishule, mratibu kijimbo wa mashule za Wasabato katika North Kivu ya pili Bwana Viro Jafet akishindikizwa na wenzi wake wa kazi pamoja na viongozi wa kiserikali wa eneo hilo. Kwa niaba ya Sauti ya Matumaini, mimi ni Silva Muindo Alturadi.